Lakini kipekee sana napenda mbele ya hadhara hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ametusaidia sana. Na baraza zima la mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu, vyombo vya ulinzi na usalama, kila mtu ametukimbilia kutusaidia. Mwenyezi Mungu awabariki viongozi wangu wa chama Dar es Salaam na Pwani, marafiki wa familia popote mlipo, tunatoa shukrani, mmetufadhili sana. Mwenyezi Mungu awarejeshee pale mlipopunguza. Askofu Gerald alimpenda sana Mungu. Ili sihitaji kulisema, mmesikia maisha yake. Alilipenda kanisa na alikuwa hodari kweli kweli wa kuhubiri neno la Mungu. Lakini la pili, baada ya mzee Elias aliyemzaa kaka yangu hapa alipofariki, Baba Askofu Gerald ndiye alibaki mkuu wa ukoo wetu wa Mpango.
Lakini ameweka alama za kutosha na tunayo mengi ya kujifunza kutoka kwake. Wasifu ambao umesomwa hapa, sehemu kubwa ya wasifu huu umo katika kitabu chake alichokiandika yeye mwenyewe. Ni kama ni mtu ambaye alijua kwamba safari yake imefika mwisho na sasa ana haja ya kuweza kufanya conclusion ya kuweka kile ambacho amekifanya katika maandishi. Kwa tafsiri nyepesi naweza kusema kwamba waliosimamia wasifu huu, kazi kubwa walioifanya ni kuweka tarehe na saa aliyofariki, lakini mengi ameyaandika yeye mwenyewe. Hapo tunaweza kujifunza yaliyo mengi. Lakini pili, narudia kusema pole kwa Dayosisi ya Kigoma, kwa sababu ni kipindi ambacho yeye anafariki tarehe 21, 22 anakwenda kuzikwa. Tarehe 28 askofu wa dayosisi ile ya West Tanganyika anaagwa kama diocesan bishop, na tarehe 30, yani Jumapili ijayo, tunamsimika askofu mpya mahali pale. Ni huzuni na furaha zimechanganyika mahali pamoja. Nikinukuu maneno ya mkuu wa mkoa, hayo yote yatapita.